Ni vitu kama aina moja lakini ni tofauti. Sasa utaona maelezo ya kule na maelezo ya huku. Tiba ya kuking'oa kibri kiwe hakimo ndani ya nafsi yako. Tumefahamia na kule unatibu, inawezekana athari ikabakia, lakini huku sasa unaking'oa, unahamisha mzizi wa fitna. Fa in kana sababu kibrihi, itakapokuwa mtu sababu ya kibri chake, tiba ya kuondosha kibri. Tukisema kibri ni ujubu, tumefahamiana kama tulivyoelezwa, ni vitu vinavyoingiliana. Tiba ya kung'oa kibri. Fa in kana sababu kibrihi, itakapokuwa sababu ya kibri chake mtu, hicho kinachompelekea kujisifu, alhasaba wanasaba, ni utukufu wa mababa, ima nasabu. Falyanzur ila abihi, hebu naangalie kwa baba yake. Aangalie kwa nani? Baba yake. Kaifa kana nutfatan madhra, vipi alikuwa yeye ni tonyo dhaifu sana. Falyanzur ila abihi, halafu falyanzur ila abihi, naangalie kwa baba yake, baba wa baba yake, wajaddihi. Falyanzur ila abihi haya, halafu aangalie kwa baba yake, wajaddihi, na babu yake, wajaddi jaddihi, na babu wa babu wake. Aina humul yaum, leo wako wapi? Mefahamiana eh? Mlango huu utakuja kurudi nyuma, ujibu uje mbele. Falyanzur ila abihi naangalie kwa baba yake, wajaddihi, na babu wake, wajaddi jaddihi, na babu wa babu wake. Aina humul yaum, leo wako wapi? Tiba ya kuking'oa kibri. Alaisu fi turabi, je, hivi sasa hawako kwenye mchanga? Fakadhalika yadhhabu linsanu, fakadhalika, basi kama hivyo, yudhhibu linsanu alkibra, yudhhibu linsanu alkibra, atakiondosha mwanadamu kibri, bisababi lhasabi, kilichokuja kwa sababu ya utukufu wa mababa, wanasabi, na nasabu yake, hata iwe ni ya Kihindi, ya Marabu, mababa zake sijui wana manani uko gani mtukufu, masharifu, Baalawi, Bahasani, hatojitukuza kwa sababu hiyo, kwa sababu koo zote tukufu na zisizokuwa tukufu ndo ziko kwenye mchanga hivi sasa. Sasa kimewasaidia nini? Sawa, we Mwarabu pua refu, mwenzako Makonde yuko hivi, lakini nyinyi nyote si wa mchanga. Baada ya muda mfupi, ondosha kibri, usijione, usidharau mtu. Tumefahamiana eh? Wa idha kana alkibru bisababi alghina, na itakapokuwa kile kibri kimekuja kwa sababu ya utajiri. Nasema mlango huu utarudi nyuma, eh? Wa idha kana alkibru bisababi alghina, na itakapokuwa kibri kimekuja kwa sababu ya utajiri, ndo una pesa pesa, una tumbo tumbo, ndo tena una wadharau wenzako, kwa sababu wewe unakula ukitakacho, unapanda gari uitakayo, unalala ghorofa na chumba ukitakacho. Basi falyatafakkari linsanu, na afikirie mtu, anna alyahuda, hakika Mayahudi, min aghna alamina, ni katika matajiri wa viumbe. Min aghna alalamina, ni katika matajiri wa viumbe. Lakini wadhammahumullahu azza wa jalla, amewatukana wao Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu. Fa khaslatul ghina rubbama, huenda hili jambo la utajiri hili, tadhhabu baina ashiyatin wa dhuhaha, likaondoka kati ya jioni yake na asubuhi yake. Wako watu wengi tumefahamiana, eh? Asubuhi bado tajiri anapewa habari, mzigo wake wote, meli imezama, chombo kimezama, ndege ya mizigo imeanguka, wezi wamemfilisi, tumefahamiana, au umeme umeunguza kila kitu. Kwa hiyo usijitambe ukajisifu ukawa na kibri. Fa khaslatul ghina, jambo hili la utajiri, rubbama, huenda, tadhhabu baina ashiyatin wa dhuhaha, likaondoka kati ya jioni na mchana wake wa asubuhi. Ukatahamaki ndani ya kutwa nzima umekuwa fukara wa watu na madeni makubwa. Kwa hiyo kila ukiwa hali yako afadhali, muogope Mungu, kuwa karibu na Mungu, mshukuru Mungu kwa hiyo neema aliyokupa, ondosha kibri. Fa idha kadima sarikun, atakapofika mwizi, wasaraka malahu, na akaiba mali yake, si yeye anajiona tajiri. Kwanza akumbuke Mayahudi walikuwa ndio matajiri wa ulimwengu, lakini Mungu mbona kawatukana, hawana maana. Sasa na wewe ndo kwa sababu ya mali unataka ujipeleke huko, uwe na mali lakini huna maana kwa Mungu, basi ndo huenda huo utajiri ukaondoka kati ya mchana wa jioni, yani kati ya jioni na mchana wa asubuhi. Fa idha kadima sarikun, atakapofika mwizi, wasaraka malahu, akaiba mali yake, asbaha sifra alyadaini, atakuwa na mikono, atakuwa ni mwenye mikono mitupu. La yamliku ma yatakabbaru bihi, hana tena, hamiliki tena alichokuwa akifanyia nini kibri. Umefahamiana hapo eh? Fa idha kadima sarikun, atakapofika mwizi jambazi, wasaraka malahu, akaiba mali yake, asbaha sifra alyadaini, atakuwa ni mwenye mikono mitupu. La yamliku ma yatakabbaru bihi, hamiliki tena kile alichokuwa akifanyia nini kibri. Ukifikiria haya utaking'oa kibri ndani ya moyo wako. Wa idha takabbara biquwwatihi, Na atakapofanya kibri mtu kwa sababu ya nguvu zake, wa adhamatihi, na utukufu wake, meneja, waziri, mkurugenzi, tumefahamiana, yeye ndo nani mkuu wa jeshi. Falyatafakkar fil amradhi, hebu kama ndo unahisi wewe una maguvu, Abul Ashudi wewe, watu 10 hawawezi kuondosha mguu wako ulipokanyaga. Sasa falyatafakkar fil amradhi, hebu mtu afikirie maradhi hayatompata yeye, wal ilali, na magonjwa mengine, wal ilali, na kasoro, pengine Mungu akauondosha mkono wake mmoja au kawa hauna nguvu mguu, wal ilali, na ila nyingine zilizo kwenye mwili, pengine akampa ulemavu akawa haumwi, lakini sasa akawa mlemavu. Fa idha maridha, atakapoumwa, wa asabatuhu humma, na ikampata yeye homa, fa innahu yusbihu hazila, hakika yeye anakuwa nini? Dhaifu, mkondefu, dhaifa, tena mdhaifu. Bwana mmoja mnamuona kule kwenye mtandao au hamwangalii simu, hamjamuona yule mbwana yule? Alipopigwa ni homa, kakaa naye juu ya godoro kama wengine, hamjamuona? Dhaifu na ni mkubwa, lakini kapatwa na maradhi hayawezi kuyaondosha, ghafla yakawa hayapo, akapona. Fa idha maridha, atakapoumwa, wa asabatuhu humma, na ikampata homa, fa innahu yusbihu hazila, hakika yeye huwa ni mkondefu, anakonda, dhaifa, tena mdhaifu, kama kaonewa hivi, na hali pengine ana ulinzi. Wa idha ta'attala shay'un min a'sabihi, na kitakapoatilika kitu katika mishipa yake, tumefahamiana, akaparalyze maana yake, asbaha la yataharaku, atatulia, hatikisiki. Mnaangalia tumbo tu na pumzi, hauendi mkono, mguu hauna hisia. Tumefahamiana. Atakapo wa idha ta'attala shay'un, kitakapoatilika kitu, min asabihi, katika mishipa yake, presha ishampasua mishipa ya kichwa, asbaha la yataharaku, anakuwa hata hatikisiki. Si alikuwa na miguu yeye? Basi katulia kama kwamba si aliyekuwa ana nguvu zake. Mkono umenyoka, hauna nguvu tena, hata umpe mkono kuinua hawezi. Natakikana tujifunze kwa wagonjwa, si kwamba ndo wana kibri. Tujifunze. Kama mtu mkono wake ulikuwa unajiri huku na huku, mguu unakwenda huku na huku, lakini ndo kawa hivyo walivyo sasa. Tunamalizia, wa idha kana alilmu alkibru, kitakapokuwa kile kibri, bisababi alilmi, ni kwa sababu ya ilmu, falyatafakkar, hebu na afikiri. Kama ndo anajionaona kichwa ana ilmu, falyatafakkar, hebu na afikiri, waliyatanabaha, na azinduke, bi anna lililmi tabi'atan, hakika kwa sababu ya ilmu amekuwa yeye ni wakufuatwa. Sasa je, watu wamfuate na tabia hiyo aliyokuwa nayo? Wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yaqdi yauma alqiyama, atahukumu siku ya Kiyama. Fayakunu, na atakuwa, awwalu man yuqda alaihi, Wa mwanzo atakayehukumiwa juu yake yauma alqiyama, siku ya Kiyama, rajulun taallama alilma, ni mtu mwenye kujifundisha ilmu, liyukala alimun, ili papate kusemwa fulani ni mwenye ilmu. Na mwingine wa pili, waqaraa alqur'ana, na akasoma Qur'ani, tena si kuhukumiwa tu, pia kuwashwa moto. Watu wa mwanzo watakaowashiwa moto watatu, mmoja wao ni mtu mwenye kujifundisha ilmu ili pasemwe fulani ni alim. Waqaraa alqur'ana, na akasoma Qur'ani, liukala, ili pasemwe qari'un fulanun qari'u, pasemwe fulani bana, hakuna Tanzania hii, hakuna mkoa huu kuliko yeye. Hatari kwelikweli. Fayakunu, atakuwa mtu kama huyu, awwala almashubina, ndiyo mwanzo watakaobururwa, ala wujuhihim fi nari jahannama, kwa kuusauso, kwa kiusouso, kwa nyuso zao, na kupelekwa ndani ya moto wa jahannam. Yani ufupisho wa hadithi eh? Wa min thamma, na kwa hapa basi, yatafakkaru, afikirie mtu aidan vile vile, anna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu utakatifu ni wa kwake, yamkutul mutakabbirina, anawachukia, anawabughudhi sana, yani ndio anawachukia wenye kibri, bila kujali huyu ana kitu bora ilmu, na huyu ni msomaji mzuri, akiwa na kibri tu Mungu anamchukia. Wa anna Allah azza wa jalla la yuhibbuhum, na kuwa Mungu hawa watu hawa ni waheri kwa dhahiri, hawapendi, wala yuwafikuhum, wala hawafikishi kwenye kheri. Nitakuwa ilmu anayo ya maneno haisaidii kitu, na msomaji mzuri wa Qur'ani, lakini kumbe ana nia mbaya, paseme fulani bana ni kigogo mwamba. Utaona umo kwenye nini, angalia wasomaji wetu, tamwamba huo wa Mkuranga huo, tumefahamiana, wawape kule Wakondoa huo, vitu kama hivyo ni hatari kweli kweli. Hatusemi kila mwenye kusoma anasoma kwa nia hiyo, lakini uti na jicho. Mwisho, wakad yansa linsanu, na huenda akasahau mtu annahu, kwamba hakika yeye mahama tala jasaduhu wa adhuma, popote ambapo ndo kiwiliwili chake kitakuwa kikubwa, babe we jitu kubwa, wa adhuma, na akawa ni mkubwa, nene kubwa, so mwenyewe ndo unajiona una miguvu babe, fa innahu la yastatiu an yakhrika al-ardha, hakika yeye kiwiliwili chake kikubwa hicho na unene, basi la yastatiu an yakhrika al-ardha, hatoweza kuitoboa ardhi, asirukeruke bure. Tumefahamiana kujiona. Wala yablugha aljibala tula, wala hatofikia urefu wa jabali, hata kidunda chini juu ndo mwenyewe jitu babe, kwa na mwili mkubwa nene mrefu, basi hatofika urefu wa jabali, na kwa kwenda chini hatoitoboa ardhi. Wa inna shaukata tudmihi, mwiba utamtoa damu. Tumefahamiana, si anarukaruka mwenyewe kwa mbwembwe, mchome mwiba chup, ataenda na chini na utamtoa nini? Damu. Kama ana kiatu na msumari na kiatu chake msumari utamchoma. Wadhubabata tuudhihi, hujaliona jitu kubwa we, na nzi humuudhi, na nzi hachagui kama ndo huu mheshimiwa. Tumefahamiana, yeye kwake ni sawa tu na vyekwe chakula hapo, atakwenda kumtunga mheshimiwa, ende kwa mtu wa kawaida. Wadhubabata tuudhihi, na nzi wanamuudhi anapotaka kula. Wal af'a takhifuhu, na nyoka anamtia hofu. So jitu kubwa, lakini anakiogopa kidude Kidogo nyoka mbele yake hapo azukie vup, avimbe ile shingo na ukubwa wake. Tumefahamiana. Wal af'a takhifuhu, na nyoka anamtia hofu. Wa anna masirahu ila zawali, na kokote anakokwenda afahamu hakika marejeo yake ni kuondoka hapa. Tumefahamiana. Kwa hiyo akifikiria hivi mtu atakiondosha kibri, ajione mimi si chochote si lolote, mimi sio jitu kubwa refu nene, mbona kuna kina Adi, Irama, watu wa Hudi, mbona hawapo? Mungu kawaangamiza, mie ndiyo nani? Kwa hiyo hapa tutaweka inshallah. Hii ilikuwa ni tiba ya kuking'oa kile kibri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.